Marahaba, ujambo?
Si jambo, pole na kazi.
Asante.
Mapema sana umeshatinga kwenye kilinge chako Mama Manji.
Niko hapa, namshukuru Mungu, niko Zanzibar, naingoja timu yangu.
Zanzibar ni nzuri.
Nzuri sana.
Uwanja wenu wa nyumbani, wananchi wanasema uwanja wa nyumbani, wametuleta nyumbani.
Lazima hii ni nyumbani kwa sababu mwanzilishi wa timu ya Yanga alikuwa ni Karume na Julius Kambarage. Mwenye kadi namba 1 alikuwa ni Karume, kadi namba 2 alikuwa ni Nyerere. Sasa na yani kuileta huku Yanga ni kitovu kilichotoka Yanga, yani chimbuko la Yanga limetoka Zanzibar.
Kwa hiyo wamewavusha maji wakasema kwamba huku wanakuja kuwafanyia mauaji. Hebu waambie kitu.
Mauaji, huwezi mtu kasema umefika nyumbani kwa mtu alafu kasemaje nitapika kila kitu, nitalala, alafu nitakulisha wakati mimi ni nyumbani kwangu, najisumbua.
Hebu leo wajiandae kufanyaje? Maana Singida nao wamekuwa wa moto.
Inawafunga goli mingi.
Leo mnaenda kuwaonesha nini ya wananchi?
Leo naenda kukaa juu.
Alafu tunafahamu kwamba Singida anaongoza msimamo wa ligi, unajua
Ndio naenda kukaa juu mimi. Namteremsha. Najua Singida mimi kwa utasha wangu na akili yangu, kwa uzoefu wangu wa mpira, Singida atakuwa namba 2 kwa msimu huu.
kwa msimu huu.
Namba 2 atatoka Yanga, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili atakuwa Singida.
Kwa nataka kutuambia michuano ya Champions League mwakani tumpeleka Yanga na Singida.
Yanga na Singida, alafu atapata Simba atakuwa mshindi wa tatu.
Azam.
Azam mshindi wa 4.
Na kwa namna ambavyo mmeitazama mwenendo wa Singida msimu huu Mama Manji, pengine mnatarajia kuona mchezo ambao mgumu leo?
Mchezo mgumu kwa Yanga, Singida hana. Na wachezaji wazoefu, na wachezaji ambao wamecheza vilabu vikubwa sana Tanzania na nje ya nchi, na wachezaji ambao wameelimika kimpira, ni Watanzania ambao lakini wamepevuka, wale waliokuwepo nao ndani kwenye timu, wale wa kimataifa wameongoza na wamewapevua.
Mtoto wenu ambaye mlicheza naye msimu uliopita, Gwede, yupo na Singida. Hamumuogopi?
Gwede simuogopi, ni mtoto ambaye nimemleta mwenyewe Tanzania na mpira wake naujua, najua mapungufu ya Gwede na wachezaji wangu wanajua mapungufu ya Gwede yako sehemu gani. Kwa hivyo siwezi kumwogopa Gwede mimi.
Kwa hiyo leo wa screenshot msimamo wao mara ya mwisho kukaa kileleni.
Mimi kusema la kweli leo naenda kuwasimamisha, naongoza ligi, atakuwa mshindi wangu wa pili.
Leo unajiona kabisa ukishangilia goli la nani?
Mimi baadaye njoo hapo utasema Mama Manji ulijuaje? Mimi leo nasimama juu kwenye ligi pale, naenda kusimama mimi na hakuna mtu wa kunishusha.
Umetulia. Baridi la kileleni kama. Mama Manji bana, tukutane baada ya mchezo. Kutakia kila la heri.
Nitafute njoo kwenye malangu utanikuta.
Bwana, kila la heri.
Lakini mimi naondoka leo na pointi 3 na pointi 3 na magoli kibao.
Yanga huyo.
Yanga.
Kila la heri.
Amina, amina.